Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama KIOO CHA HOJA, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi, na tunafurahi sana kwa mchango wako katika kukifaulisha kipindi hiki. Tunakuuliza, unadhani nini ambacho kimechangia ongezeko la talaka katika ndoa na wanandoa wanastahili kufanya nini ili kuzuia talaka kutokea? Tupokee simu kadhaa kutoka kwako mtazamaji. Tuko naye Muthoni akiwa Kasarani. Muthoni, hujambo? Ni vipi ambapo tunaweza kuzuia talaka katika ndoa?
Hello.
Nakupata.
Unaongea na Brida Mweni Mudhusi.
Naam.
Mi nilikuwa na swali.
Naam.
Swali langu ni
Naam. Aha.
lazima mtu aposiwe kuolewa kama miaka yake imepita.
Mhm.
Sasa hiyo nafikiri sijaenda mbali sana na hiyo mambo.
Unalazimishwa na nani? Ni shinikizo kutoka kwa nani?
Yaani ni familia, ni kwa familia. Sasa nimesikia mkiongea mambo ya familia hapo.
Asante, asante sana. Utajibiwa na mtaalamu, wataalamu wako hapa wote watakuwa wanakujibu swali hilo. Tuko naye Irungu akiwa Karatina. Irungu, hujambo? Wewe binafsi unadhani talaka zinaweza kuzuiwa vipi katika ndoa?
Ujambo pia. Mimi naona ni mapato,
Mhm.
si jambo na
Naam, asante Irungu. Naomba upunguze sauti ya runinga ndio tuweze kuwasiliana.
mapato na pia kutojielewa katika ndoa.
Mhm.
Unapata mtu ameolewa lakini anakaa kama hajaolewa.
Oh, asante. Ni Daniel Irungu akiwa Karatina. Asante sana kwa mchango wako. Tuko naye Mohamed akiwa Mandera. Mohamed, hujambo? Wewe binafsi unadhani nini ambacho kinachangia ongezeko la talaka na talaka hizi zinaweza kuzuiwa vipi?
Na ni mimi.
Mohamed, nakupata. Punguza sauti ya runinga ndio tuweze kuwasiliana tafadhali.
Jambo sana, habari ya huko?
Salama. Wewe je, unadhani tunaweza kuzuia vipi talaka katika ndoa?
Kwa maoni yangu, kwanza mimi kama Muislamu, talaka
Mm.
ina mambo mengi
Naam.
na kuna mambo mengi inaweza kuja talaka, ukiwemo inachangiwa na wanaume pia na wanawake pia, na pia kutoelewa sheria.
Mm. Naam. Mhm.
Hii sheria ya Kiislamu Waislamu wengi hata hawaelewi, kama Sheikh alivyosema pale, kuna mambo mengi ambaye jukumu mwanaume anakosa jukumu yake, kuelewa jukumu yake, na pia mwanamke anakosa kwa jukumu yake, alafu hapo magongano yanakuja, alafu ndoa anavunjika.
Mm. Mm. Naam. Mm. Naam, asante sana Mohamed Hussein ukiwa Mandera kwa mchango wako, na tunatumai kwamba hamasa zaidi itatolewa kwa hasa waumini wa Kiislamu waweze kuelewa sheria inasemaje, na tutazidi kuandaa vipindi kama hivyo. Tuko naye Muhidin Juma akiwa Kirinyaga. Muhidin, hujambo? Asante sana kwa kutazama. Unadhani tutaweza kuzuia vipi ongezeko la talaka katika ndoa?
Halo, naam, umenipata habari?
Naam, nakupata. Shukran, nashukuru niko salama. Wewe je?
Ndio, mimi niko salama pia.
Naam. Mm.
Nafikiri tunafaa tu kujikubali, kukubali tu, ukiolewa ukubali tu umeoleka.
Mhm.
Alafu pia ukishakubali umeoleka, kuvumiliana ndio jambo moja la maana sana.
Mm.
Mimi nikija juu, usijaribu kuja juu, wewe ukija juu pia mimi nakuja chini, yaani kuvumiliana yani.
Mhm.
Alafu nauliza wahadhiri wangu hapo kidogo,
Naam.
nauliza swali moja tu.
Naam.
Pengine mimi nilioa nikiwa pande hii ingine, kisha nikapata mwangaza kwa dini ya pengine ya Kiislamu.
Mm. Mm.
Kuna haja ya kurudia ndoa yangu mimi na mke wangu, ya kurudia, ya kufungwa nikaha kwa tena kwa dini ya Kiislamu pengine?
Kuna haja ya Sheikh watakujibu, wako hapa. Asante sana Muhidin Tegea, watakupa jibu muda usio kwa mrefu. Catherine, haswa kwa zile hisia ambazo zimetolewa, unajua wakati ndoa inapofungwa kuna watu ambao tunawaita wa kusimamia harusi, umuhimu wao ni upi? Na kuna swali ambalo niliuliza Shakinywa kuhusu mchango wa familia katika kufaulisha ndoa. Mmetaja wakwe, ushaolewa, umeingia katika hii familia. Kuna jamaa mmoja kule Garissa alisema kwamba ukioa mtu usimpeleke kwenu, Vita vitazuka. Haswa tunaweza kuzuia vipi vita kama hivi ambavyo vinazuka, na mchango wa jamii, familia katika kufaulisha ndoa? Hawa watu wanaotusimamia harusi katika kufaulisha ndoa ni upi, na ni vigezo gani unastahili kuzingatia hasa unapoandaa harusi?
Asante. Kwanza, jambo la kwanza niguzie hii swali. Kuna swali, kuna dada ameuliza swali hapo na nitalijibu tu ya kulazimishwa ya kutoka kwa familia.
Kulazimishwa na shinikizo kutoka kwa familia.
Naweza anzia hapo. Hasa haihitaji wazazi ama familia, hatupaswi hasa kulazimisha mtu kuolewa. Mi ni Mkristo. Hata Paulo alisema si lazima. Kama unaweza ishi kivyako, unaweza ishi na usitende dhambi, hamna shida, lakini si lazima. So ningesema ni vibaya, na hiyo inachangia hata ile unapata sana sana wadada, nafikiri wadada sana sana ndio wanapata hiyo changamoto kutoka kwa wazazi. Unapata sasa dada ndio huyo amelazimishwa na mwenye tu anapata, hata mwenye hawajajua na hawajafahamiana vizuri, anamua kwa sababu ya ile msukumo yenye inatoka kwa wazazi. Kwa hivyo ningehimiza wazazi, si lazima kila mtu aolewe. Na kila mtu kwa hii dunia, si kumaanisha, wajua kuna ile tuliambiwa tukiwa wadogo ile wimbo, yani uende shule upate kazi uolewe, unajua hivyo. Si lazima. Mungu ako na mipango tofauti ya kila mwanadamu. Kuna mwenye ataenda kwa ndoa na itakuwa sawa. Kuna mwingine ataishi maisha na ataishi vizuri na si lazima akuwe kwa ndoa. Kwa hivyo ningehimizi wazazi tusipatie watoto wetu ile tunaita pressure. Yani ndio unapata ni sikukuu, unaolewa lini, ako wapi mtu, miaka imefika.
Naam.
Si vizuri, kwa sababu kila mtu ako na laini yake kwa maisha yake, na si kumaanisha ndoa ni lazima. Lakini kwa swali lako ya pili kuhusu mchango wa familia kwa ndoa, familia ni ya muhimu kwa sababu vile niko, zile value system ni vile nilisoma kwa familia yetu. Kwa hivyo familia iko na hii jambo ya kusaidia binti, kusaidia ndugu, kumold, kumsaidia, kumjenga ndio ajue sasa ndoa. Hiyo nasema kuhusu familia, wale mashangazi, madada wakubwa, wazazi pia kusaidia wake na waume kujua jinsi ya kukaa kwa ndoa. Juu venye nilisema ile jambo moja inaleta shida ni expectation zenye watu wako nazo hazijatimizwa. Saa zingine ni kwa sababu mtu hajui, binti yako hapo ako miaka sijui 20 na ngapi, hajui kupika ugali, hajui kupika wali, hajui nini. Kwa hivyo wazazi wako na jukumu ya kuandaa watoto hasa wakijitayarisha kuingia kwa ndoa. So kuandaa kwa kila kitu, kimaisha, kifahamu, kijinsia, pia kikazi na kuishi, yani kuonyesha watoto wetu sasa ukiingia ndoa unakaa hivi, unakaa hivi na wakwe, unakaa hivi na bwana, unachunga watoto hivi. Kwa hivyo familia wako na jukumu. Lakini jambo ingine yenye ningeweza sema kuhusu familia ni ile support, ile ya hata kifedha. Unajua pia kifedha familia inaweza saidia wakianza. Support ingine o umuhimu mwingine wa familia, na sana sana sasa niseme au nasema wa kusimamia, mi huona hapo kuna changamoto kwa sababu tunawachukua tu juu ni marafiki, lakini hao ni watu mnapasa kutembea na wao sana sana, hawa tunaita best couple. Na sasa kama si kwa family therapy tunakuanga tunawahimiza wakuwe na watu wenye wanaweza tembea na wao. Ndoa si hiyo siku ya harusi peke yake, kuna siku zingine zinakuja, watoto watakuja, utawalea aje?
Naam.
Kuna mambo mingi, kuna hii kukosana itatokea kwa ndoa, mnaweza zungumza aje? So hivyo hawa watu ni wa maana, na ndio nahimiza watu, huwa nahimiza watu si tu ni rafiki juu ni rafiki juu tunaishi pamoja, tulisoma pamoja.
Naam.
Tafuta mtu mwenye mtasaidiana kimaisha. Hiyo ndio ningesema ndio umuhimu hasa wa familia, na pia hawa watu wasimamishi kwa harusi ni watu mtaweza tembea pamoja, mtasaidiana, mtajadiliana, mtatiana nguvu Kwa hii safari ya kifamilia. So nafikiri nimejibu maswali zako zote.
Na labda Bwana Kinyua atachangia kwa wakwe, kwa sababu inasemekana wao ndio wanachangia na mashemeji hao ndio wanachangia sana katika kuvunjika kwa ndoa. Mtu anapoolewa iwe vipi, uhusiane nao vipi? Na vile vile awali ulitaja kwamba hakuna dating katika Kiislamu. Je, inachukua watu watajuana vipi? Kuna kiwango fulani, muda fulani ambao unastahili labda muwe mnajuana kabla ya kufunga ndoa. Na vile vile ningetaka uchangie tunapozungumza kuhusu shinikizo. Kuna hali katika society kando na wanawake kushinikizwa, oh, muda umekwisha, oh, ushazeeka. Kuna ile unasemekana kwamba kuna shinikizo kwamba msishiriki tendo la ndoa kabla ya kuoana. Labda watu wengine wanadhania sasa hiyo ndio nafasi kwao kukimbia katika ndoa ili waweze kutimiza hitaji hili la kimwili. Huenda hilo pia linachangia katika ndoa nyingi kuvunjika.
Naam, shukran sana dada. Kwa hakika tukianza na jukumu la wazazi, wazazi ndio nguzo kubwa zaidi katika ndoa, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wazazi wanakuwa ndio kigezo kikubwa, ndio pingamizi kubwa katika ndoa. La kwanza ni hilo la wazazi kulazimisha watoto kuolewa ni wake, kuoa wake ama kuolewa ni wanaume ambao kwamba hawawajui, hawawataki. Yako sana na Bwana Abdul Halim anajua mara kadhaa mimi nimepelekwa mahakamani kwa sababu ya kuoza watu baada ya wazazi wao kukataa, na hili nalisema kila wakati na niko tayari kwenda kotini hata mara 100 kwa sababu si uzuri ati mzazi amemkataa kijana fulani kwa sababu labda ule kijana ni mweusi na wao ni weupe, ama wanataka hilo, hatutokubali. Nikah zijulikane. Hata wakati wa Mtume Muhammad SAW sallam kuna binti alitaka kuozwa ni wazazi wake bila ruhusa yake, akakataa ule binti, na Mtume Muhammad SAW sallam akasimama na ule binti, lakini mwisho binti akakubali kuolewa ni ule mume wazazi wake waliomchagulia. Lakini akasema nilitaka watu wataka kuja baada yangu wajue sisi wanawake tuna haki ya kuolewa ni wanaume tunawataka. Kwa hivyo mimi natoa leo, nawaeleza wanawake wote, wewe binti ambao kwamba uko nyumbani, babako na mamako hawana lazima kukulazimisha uolewe ni mtu fulani, hilo usikubali. Kwa hivyo wazazi, tuacheni kulazimisha watoto wetu kuolewa ni watu fulani ama kuwalazimisha kuachana katika zile ndoa zao, hilo tuliwache. Katika jambo la watu kuoana, nilipokuwa shule nakumbuka kulikuwa kuna kitu cha sema ni nini kilichotamu vitu vyote duniani. Kwa hakika katika tendo la ndoa kuna kitu kitamu ambacho kwamba hata hakielezeki. Kwa hivyo kama wewe hujaoa na kuomba uoe tafadhali. Kwa sababu Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam anatuambia ya maasha shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawaj, enyi vijana, anayeweza kwenu nyinyi. Ule albaata, neno hilo lina maana nyingi. Ikiwa saa nyingine umekaa kama mimi hapa, alafu asikia viungo vya mwili vingine vinasimama kap, wewe enda ukaoe. Saa nyingine unalala usiku unasikia mashini zinasimama, kaoe ndugu, wacha kujifunga, lakini uhakikishe mambo yako sawa. Na Mtume Muhammad SAW anatuambia tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama, oweni muwe wengi, kwa sababu Mtume Muhammad SAW atajifakhiri siku ya Kiyama. Kuhusu masala ya dating, nitakwambia wazi dadangu na mtazamaji, ndoa yangu ya kwanza nilikuwa namjua ule binti nilokuwa naye kwa hakika, lakini ndoa kama ile haikuwa mzuri kama yangu ya pili, ambapo binti nilomuoa wa pili nilikuwa simjui kamwe. Nilielekezwa tu kwenda mahala fulani na utakuta kuna wasichana wazuri, na naam, nikaoa. Nasema wazi leo katika ndoa zangu hizi, hii ya pili ambayo kwamba mimi hata simjui kama huyu mwanamke ni kuelezewa, imekuwa ndio bora zaidi kuliko ile ya mwanzo. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni uelekezwe wewe kijana unaenda kuoa nyumba fulani ina msichana mzuri, kisha usiende tu umeoa siku ya kwanza. Kwenda mara ya kwanza umuone msichana, kaa muda kidogo, fanya uchunguzi wako, rudi mara ya pili, mara ya tatu ndio upate kuoa. Angalau umuone ule msichana, ufanye background check. Na hasa siku hizi naambia watu, angalia mitandaoni. Je, huyu binti yuko mitandaoni? Na ikiwa yuko mitandaoni, ajiuza vipi mtandaoni? Ikiwa ashajibwagabwa, sasa shauri yako wewe, utajipanga. Na naambia watu, we msichana, wacha kukutana na mtu mtandaoni kisha anakuoa mtandaoni. Ukikubali kukutana na mtu mtandaoni, mudeti mtandaoni, muoane mtandaoni, utaachwa mtandaoni. Ndio mtu mwingine anakuja ambia Sheikh, mimi nimewachwa. Umewachwa vipi? Hata nimeona kwenye status bwanangu ameweka I have divorced so and so kwenye status.
Ala, hajakwambia ameweka kwenye status yake, kwa sababu na wewe siku ya kukuoa alikuoa kwenye status akasema I have married so and so. Tuacheni kuchanganya ndoa na haya mambo ya uzungu uzungu. Mpendwa mtazamaji, tuweke ndoa zetu ni ndoa mahali pa kheri, kwa sababu ndoa ni mahali pa kukaa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika ndoa kwa kuwa nisaukum, yani wale wake zenu, harthul lakum, ni mashamba yenu, faatu harthakum annashitum, ingieni mashamba yenu mnavyotaka. Yani mwanamke ni kitu kizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, nyinyi ni mavazi hao wanawake na wao ni mavazi yenu. Kwa hivyo tukae tuoe, ndoa ni mahali pazuri, na tunapokuwa ndani ya ndoa tuhakikishe tunapeana furaha ndani ya ndoa, kwa sababu ndio jambo ambalo kwamba litatia ndoa uzuri. Na Allah akatwambia waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma, tumejalia baina yenu mapenzi hali ya juu na kusikitikiana.
Naam.
Kwa hivyo tunapokuwa ndani ya ndoa tupendane sana na tusikitikiane sana, ndio ndoa zitaenda mbele.
Naam. Naam. Haya, asante. Tupokee simu kutoka kwa John Thuku akiwa Thika. John, asante kwa kutazama. Unadhani ni vipi tunaweza kukuza ndoa zetu zisiwe ni za kuandamwa na talaka kila wakati? Tunaweza kuzuia vipi talaka katika ndoa?
Asante sana.
Naam.
Sana sana mimi nilikuwa nataka kusema sababu zinazosababisha watu kufanya talaka.
Kwa ufupi naomba.
Kwa hivyo mimi nilikuwa naona zile sababu ni kama moja ni familia hii inaweza kukuambia usioe katika familia ile.
Mm. Naam.
Vile vile tabia ya bibi ama mwanamke inaweza kukufanya umfanyie talaka.
Mm.
Vile vile uchumi, ikiwa haleti kitu kwa nyumba, huyo vile vile unaweza kufanya talaka.
Mhm.
Kuna wengine ambao wanaoa bila muongozo, without guidance, yani wanajikuta tu wameoa, so baadaye wanafanya nini?
Mm.
Wanatalakiana. Ile nyingine ni ile inaitwa infidelity, yani kule sijui hiyo kwa Kiswahili sijui, lakini mtaniambia Ni zile tabia mbovu wanawake ama wanaume hufanya, alafu uko na ule umri, pengine ulioa mtu ambaye ako na umri mdogo, pengine hakui.
Mm. Mm. Naam. Eh.
Vile vile kuko na ile stori za masomo, pengine masomo yake yako juu ama yako chini, unamuondokea.
Naam.
Na vile vile marafiki unaweza kukufanya vile vile utalakiane na bibi yako ama bwana yako.
Asante sana Bwana Thuku, asante kwa kauli hizo. Natumai kwamba watu tutaweza kujifunza kutoka kwa kipindi hiki. Tuna kama dakika 3 kabla ya kuhitimisha kipindi, nataka mzitumie nyote kwa pamoja katika kufunga. Kuna yule mmoja alikuwa ni Muhidin, aliuliza kwamba alifunga ndoa akiwa Mkristo, kisha alipo slimika anahitaji kufunga nikaa tena au inakuwa vipi? Na vile vile ni ishara gani ambazo unastahili kuangalia katika ndoa hivi kwamba ujue sasa imefika mwisho, siwezi kuvumilia tena. Tunaweza kuvumilia kufikia kiwango gani? Kwa ufupi tunapofunga, kisha tupoke kauli zake.
Na mwanzo watu kama alikuwa katika dini nyingine alafu akaingia katika Uislamu, wakiingia wote wawili, basi huwa ile ndoa yao inaendelea, huwa hakuna haja ya tena kufungia ndoa mpya.
Mhm.
Saa nyingine hata akichelewa kwa muda fulani ambao si mrefu sana, basi pia bado haina haja ya kufunga ndoa nyingine, isipokuwa tu kwa dharura.
Mm.
Maisha haya leo wanaishi, watazaa watoto, alafu utahitaji stakabadhi. Kwa mahitaji ya stakabadhi pengine wangehitaji kuisajili tu upya ndoa kama ili kwamba kuonyesha kwamba sasa wao ni Waislamu na sio katika dini nyingine, lakini hakuna ulazima kwa sababu masahaba wengi walikuwa si Waislamu, alafu walipoingia katika Uislamu hakuna aliozeshwa upya.
Mm. Naam. Mm.
Na alafu swali
Kuvumilia hadi kiwango gani katika ndoa? Ni wakati gani unasema imetosha, sasa ni wakati wa kutoka?
walai inategemea imani ya mtu na malengo yake katika ndoa.
Mhm.
Haya yote ambayo tumezungumzia, utaona mengi yanaonyesha hakuna elimu ya ndoa katika watu wengi, hakuna na kuvumiliana na katika kwa hivyo watu wanahitaji ushauri na saha kabla, wakati na hata baada ya ndoa, na uvumilivu hauna mwisho.
Mm. Mm.
Tunaelezewa juu ya watu wema waliotangulia kwamba alikuwa na mke wake na anajulikana ana ulimi mkali, ana matusi.
Naam.
Anaambia watoto tamshangaa, wewe vipi bado unakaa na mke kama huyo? Asema mimi nahurumia nikimwacha ataolewa na mume mwingine, na uhurumia huyu mume mwingine zile shida atakazo. Kwa hivyo anavumilia katika ile na zile shida ambazo amezipata.
Mm.
Kwa hivyo unaweza kuvumilia. Alafu tuliambiwa kwamba wake zetu wameumbwa kutokana na ubavu wetu.
Naam.
Kwa hivyo hata kuwa vile unavyomtaka wewe, Lazima atakuwa na makosa. Kwa hivyo lazima muweze kuvumiliana kwa wakati wote na kwa kadiri, kwa sababu ukiingia katika ndoa tunaambiwa umekamilisha nusu ya dini yako.
Naam. Naam.
Ni yale uvumilivu unaofanya katika ile ndoa na kuongezea thawabu. Kila kitu unachokifanya katika ndoa, sio tu katika maisha yako na starehe yako, basi ni ibada na unaandikiwa malipo utayapata mbeleni.
Naam. Naam. Kwa ufupi sana Catherine, kwa sababu muda ndio huo sasa umekwisha kabisa. Tutafute ushauri kutoka kwa nani? Kuna wale wanatafuta kutoka kwa familia, kwa marafiki, kuna wale ambao watakupotosha. Wakati ambapo kuna shida, utafute ushauri kutoka kwa nani? Kwa ufupi sana naomba. Naam. Naam.
Venye nilisema best couple, watu wenye mmetembea na wao, kama umechagua vizuri, kama umechagua watu wa mawaidha wanaweza wasaidia, unaweza tafuta, unaweza enda kwao.
Mm.
Pia ingine professionals, marriage counselors na psychologist.
Mm.
Kuna a lot of help huku nje, na kuna watu wamehitimu na wanaweza saidia familia kama hizo katika mambo zao za ndoa.
Naam. Mm.
So ningesema hivyo, lakini kitu moja tu nikimalizia kusema ndoa, najua tumeongea talaka, lakini wacha niseme ile unaishi unakuwa role model kwa watoto.
Naam. Naam.
Sasa msikilizaji, mtazamaji, ile ambayo unaishi ndio watoto wanatazama.
Mm. Mm.
Unaishi kivipi, wanaona nini, na hiyo ndio wataishi. So jiulize leo ni gani hiyo una portray, hiyo ndio wataishi.
Asante. Asante, asante Bwana Kinyua, niwie radhi kidogo sitaweza kuja kwako kwa sababu muda ndio huo umekwisha, na waona wenzangu wako studioni na taarifa za KTN Prime, lakini Mungu akijalia tutaandaa kipindi kingine tuzamie zaidi maswala ya ndoa, kwa sababu ni institution ambayo sasa hivi watu wanahofia kwamba huenda ikaangamia.
Ndio.
Asanteni sana kwa kututengea muda wenu. Tumekuwa naye Abdul Halim ambaye ni kadhi. Asante sana kwa kututengea muda wako. Tumekuwa naye Catherine Kithaka ambaye ni mshauri wa ndoa. Asante sana. Na upande wa pili tumekuwa na Daktari Hassan Kinyua ambaye ni afisa wa ndoa. Asante sana kwa kututengea muda wenu, na tunatumai kwamba tumeweza kuelimika wale ambao tumetazama. Samahani mtazamaji, sijasoma jumbe zako, lakini natumai kwamba umeweza kuelimika kwa kipindi hiki. Muda usio kwa mrefu utapata taarifa za KTN Prime. Mungu akijalia tukutane kesho. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa heri.